Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Nilishangaa jana nini yangu iliisha. Token.
Bring the other name you are thinking of.
Inaniambia Ruto. Ruto. Token.
That is a very bad culture.
Token. Sasa inalia tu Ruto. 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 Swali.
Bro, njaa na stima na rent haijui Mkisii.
Anaitwa aje huyo president wetu?
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Where are you going now?
Eh?
Where are you going now?
Sinataka kwenda.
Where?
Eh?
We need to know where you're going.
Nilikuwa nataka ofisa ni waskati.
Kenya ni ya Ruto.
Hii Kenya si ya watu mbili tatu sijui. Hapana.
Ambayo watu wake na wafuasi wake walisema Ruto ni mtu wa kanisa.
Anaitwa aje huyo president wetu?
Uhuru ni mlevi, Raila ni mlevi.
God have mercy upon us.
Hii Kenya ni ya Ruto.
Hii Kenya si ya watu mbili tatu sijui. Hapana.
Huyu mlevi Uhuru Kenyatta.
Hapana.
Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachagua.
Mtakomadi laudi hii.
Hakuwahi pitisha na hakuwahi kubali ya kwamba wanaume na wanaume na wanaume wanyoroshane.
Kuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18.
Sasa wewe kijana, wewe ni wazimu kiasi gani?
Mlevi hakuwahi kubali kupitisha hiyo kitu kwa wakati yeye alikuwa president.
So if you want to hang us, we are helpless.
Saa hii mnasikia ati watu wanaenda makanisani. Hakuna kanisa mpaka mahali tumefika. Hakuna, kama iko taja nikuambie.
If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money.
Gachagua, ile siku ulisema ya kwamba utolewe mpaka manguo ulambe uangaliwe matako.
Allah.
Hiyo ndio siku lilaani nchi.
Pardon?
Stupid. Idiot. Son of a bitch.
But Bishop William Ruto, Cardinal William Ruto ameleta mambo ya kunyoroshana nyuma. Sasa sahii kama we ni mwanaume na matako yako imetoka mzuri, ujue anytime unaweza stuka unateresewa.
Continue.
Kuja kushtukia mzigo wote umeingia.
Haki ya Mungu.
Kwa hii mambo ya Bishop William Ruto.
My boss has three. So unaona hiyo kibarua ni kali.
Wewe naona kama hauna masikio.
So mimi nauliza Wakenya, katikati ya mlevi Uhuru Kenyatta na handshake ya ndugu yake Raila Odinga, nani alikuwa genuine na nani alikuwa anafuata Ukristo?
What are you saying?
Nani alikuwa anafuata Ukristo? Hata Korani imekataa,
Iko haja gani ya kumkataza Cheruiyot?
Biblia imekataa mambo ya wanaume na wanaume kunyoroshana ama wale wanawake na wanawake kuguzana hiyo maragwe. Ruto leo amekubali,
Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno.
Inamaanisha yeye pia hata wabunge ambao alichukua kutoka Azimio wengi wao wako na matako.
What are you saying, bwana?
Ama yeye mwenyewe anataka kuanza na hao.
Ala.
Ndio maana amekubali hii kitu ipitishwe. Na mimi nasema wanafurahisha United States of America.
Semeni dynasty mbaya.
Kwa sababu hiyo kitu amepitisha kama bibi ya Joe Biden ako hapa.
Kwa nini Raila asikubaliwe awe rais wa Kenya? Kwa nini?
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Ndio ikapitishwa. Sisi kama wanageto na mimi kama president wa ghetto, wanageto wananga hizi tabia.
Bring the other name you are thinking of.
Hizi tabia ziko Karen, ziko Hurlingham, ziko Muthaiga,
Msikuwe na wasiwasi.
Okay. Ziko Lavington, ndio wananyoroshana wenyewe kwa wenyewe.
Allah.
Shut up everybody.
Mwenyezi Mungu alijua kwa nini aliweka hiyo kitu katikati.
Kitu ni tamu.
Na alijua kwa nini aliweka hiyo rungu ili iende hapo katikati.
Hii kitu ni tamu.
Hakuweka ya kwamba mwanaume anaamie mwanaume mwenzake.
Naongea 1 hour. Tutafanya maandamano.
Mimi nataka kusema ya kwamba ni Kenyans kama watakubali hiyo bishop bandia.
Anaitwa aje huyo president wetu?
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Hii Kenya ni ya Ruto.
William Ruto. Then atapitisha vitu mingi Kenya hii.
Ai! Ai!